Ninaamini ofisi zenu zitakuwa ni sehemu ya kujifunzia. Kakaeni, toweni huduma. Kilichokukwamisha, sisi sio maafisa ardhi, sisi ni mamlaka. Umekwama kitu ambacho nimekuagiza, usimjibu mteja, rudi kwangu unieleze paliposhindikana, kwa sababu mteja huyo anangoja sauti ya waziri. Sisi ni msaada wenu. Customer care lazima ibadilike. Mimi nimewapima nyie, ni watumishi wazuri sana. Hiyo nasema kutoka rohoni mwangu. Kinachokosekana ni coordination. Na hiki ndio tutakachokwenda kukitathmini, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkifanyie kwa uhakika kabisa na wala tusikwepeshe kwepeshe kitu chochote. Kama ndani ya siku 35 mimi sijawahi kukaa kwenye mfumo kutoa hati. Mimi nimekuwa mhamasishaji tu na katibu mkuu mhamasishaji tu, na mmetoa hati karibu 3,000 na kitu. Tumetatua migogoro karibu 8,000. Hapo mlipokuwa mnakaa mmoja mmoja anapita. Sasa ni sisi tumetatua au nyie? Kwenye kipindi hiki ambacho mnakwenda kufanya kazi bila sisi, onyesheni mmepokea tulichokuwa tunataka. Kafanyeni kazi kwa vitendo. Simu, mna simu mbili, na wakati wote linapofika jambo lina jasho, unaacha line tu ya kamishna atakayokupata, nyingine mnazima. Ni uongo kweli?
Ni waombe sana haya makundi yote, kila mtu amesomea cha kwake hapa. Mtekeleze majukumu yenu kulingana na professional bila kuingiliana na mtu mwingine. Double allocation hawasababishi wananchi, ni sisi wataalamu. Umempa mtu invoice, amechelewa kulipa, 90 zimeisha, kwa namna ya kumkumbusha. Kama hawezi, unavyompa mtu mwingine kistaarabu tu. Basi huyo ajue. Sasa wewe umeshaingiza milioni 200 kwenye account. Huyo anakuja naye anaingiza 300. Huyo mwenye 200, the same plot, the same plot. Tengenezeni modality nzuri ya communication, kuheshimiana, professionalism, kuzifata. Haya yote hayapo.